Sasa tuangazie tanzia ambapo mwanasiasa na mwanaharakati wa kutetea haki za wanawake Orie Rogo Manduli ameaga dunia. Familia yake imethibitisha habari za kifo chake. Manduli hasa atakumbukwa kwa urembo na ustaarabu wa kimavazi, mbali na ujasiri wa kupigania alichothamini. Leila Mohamed anasimulia safari ya Orie Rogo Manduli.
Cha Orie Rogo Manduli zimetangazwa jioni ya Jumatano hii, ila familia inatarajiwa kutoa taarifa kamili kuhusu yaliyojiri na mipango ya kumpa mkono wa buriani Mama Manduli, ambaye wanasema ataenziwa kwa ukakamavu wake katika nyanja mbalimbali alizohusika. Wengi wanamkumbuka kwa kuhusika na siasa za nchi katika karne iliyopita alipojitosa ulingoni na kuwania kiti cha ubunge na baadaye kujihusisha na siasa za chama cha chungwa.
I want Michezo Africa. I want Michezo Africa.
Mama huyo alikuwa mlimbwende na hangekosa kuonekana kandamnasi kwa madaha, mapambo na mavazi ya mishono ya Kiafrika yaliyowavutia wengi. Hata hivyo,
I find that the more crooked you are in the Kenyan political arena, the quicker you succeed.
matamshi yake yaliwashtua wengi na kuwachekesha kutokana na jinsi alivyojiwasilisha. Aidha, alipenda kuendesha magari na aliwahi kuwa mwanamke wa kwanza kushiriki katika mbio za magari almaarufu Safari Rally nchini. Alishiriki katika mashindano ya miaka 1974 na 1975 na hakukosa kufuatilia mashindano hayo kila alipopata nafasi. Manduli, mzaliwa wa Maseno, kaunti ya Kisumu, aliwahi kuhudumu kama mwenyekiti wa chama cha asasi za kijamii ambapo alikumbana na makabiliano ya uongozi na baadhi ya wanachama. Mume wake wa pili, Norman Manduli, alikuwa raia wa Zambia ambaye waliishi na kuzuru naye ughaibuni kwa miaka mingi kabla ya kurejea barani katika miaka 2000, ila mumewe aliaga dunia enzi hizo. Leila Mohamed, NTV.